Na mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu, hapa ndio tunatoka katika ofisi ya Sheikh wa wilaya Kigamboni, ikiwa ni katika yale mazungumzo ya hawa ndugu zetu ambao walikamatwa kwa tukio hili la kupiga mziki moto, na kwa kuwa tuko nao karibu hapa tungezungumza nao. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri.
Poleni.
Shapoa.
Naam, hebu tuambieni mlijisikiaje mlivyokutana na hii changamoto ya kukamatwa, au kwanza mtuambie mlikamatwa kamatwaje yani kwenye ile shughuli?
Sisi tulikamatwa kipindi tuko kwenye kiamu pale.
Kwenye kiamu?
Unataka kwenye kiamu pale, unataka kukulisha pale ndio akamatwa.
Mlikuwa mnapiga kwa namna gani na kitu gani kilichopelekea mpaka ukaona nyinyi mnakosea?
Si kupiga kwa jinsi tunapopiga sisi na tunapopiga wengine tofauti. Ila tu ni hivyo tu, jambo likishatokea lishatokea.
Na ni kweli mnakiri kwamba watu wanacheza vibaya mnapopiga madufu, lakini pia na nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mnacheza vibaya?
Sisi kucheza sisi hatuchezi. Ila watu kuna watu baadhi madrasa nyingine zinapiga watu wanacheza vibaya. Sisi tunapiga kawaida tu.
Aha, okay. Haya, hebu tuambie mmejifunza nini baada ya kukamatwa kupelekwa kule ndani?
Baada ya kama tumejifunza sisi tumekiri kosa na tutarudisha ule mfumo wetu. Tutaanza upya upigaji wetu madufu.
Mtapiga mpigo mwingine ambao unaendana na maadili.
Mipigo baridi.
Shekhe, unalizungumzia hili swala?
Na hilo swala nalizungumzia na lishalopita, lishapita kweli. Kwa hiyo kama tulivyokiri, wanapotusamehe, lakini kiupande mmoja wasichukue kitu ubinafsi.
Wale?
Wasichukue kitu binafsi, watumie kwa pamoja, kwa sababu kama sisi tushakamatwa, ambazo pengine utazikuta ziko madrasa hazikamatwi. Lakini kwa hiyo mimi kama nini ile kamatwa nikakaa mule ndani, na ningependa sana uchukue kwa uadilifu kwa sote kabisa.
Yaani na wengine wanaoendelea kufanya haya mambo maana yake wakamatwe, wasifumbiwe macho, ili zoezi liendelee lisiishie kwenu nyinyi.
Wasifumbiwe macho.
Hebu mnawaambiaje ambao wanapiga mziki moto kwa sasa hivi?
Wanaopiga mziki moto kwa sasa, ninaloambia mimi, waache kama sisi tushabunini. Sisi tumekiri na tutawacha, na wale vile vile wawache, kwa sababu kwanza kule kwa hali si kuzuri. Tumejiona sisi tulivyokaa siku tatu tu, lakini kule kwa hali si kuzuri. Kwa hiyo tunawaomba na wao waache, hususa kwa ajili ya dini ya Kiislamu inavyotakiwa, tupige kama inavyotakiwa.
Na mnakiri kweli haya mambo ya mziki moto kwenye dini hayapo kabisa?
Ili tunakiri kweli kama
Yametokea wapi sasa? Au nyinyi mmeyatoa wapi?
sisi katika kutokea kwetu, wajua changamoto. Kuna watu mambo jua hayapo, lakini yametokea kwa sababu ya jua mambo ya madufu madufu ya kuninini tena.
Ulimwengu wa sayansi.
Ulimwengu.
Sayansi.
Basi mimi niendelee kuwashukuru sana. Okay. Mimi kabla tujamaliza, ili madrasa yenu inaitwaje?
Islamia.
Islamia.
Islamia iko Kigamboni, Dar es Salaam. Na nje ya madrasa nyinyi mnajishughulisha na vitu gani labda?
Sisi nje ya madrasa tunajishughulisha na shughuli za uvuvi.
Uvuvi. Aha. Kwa hiyo madrasa ni sehemu tu ya kutafutia riziki au ya kutengeneza maadili na tabia za watoto
Ya kutengeneza maadili kwa watoto, sababu riziki tunazipata baharini.
baharini. Sasa inakuwaje mnatengeneza maadili ambayo kama hivi unavyoona kabisa mtende unachanua, sio na vitu gani eh?
Ndio kama ninavyokuambia, ndio mambo ya science. Unajua tena kule hatupati chochote, kwa sababu ili wafurahi kina mama na watoto pale wapate kufurahi. Lakini sisi kama madrasa ile hatulipwi, ila riziki yetu ndio tunaipata baharini, kule hatulipwi.
Aha, lakini kile mnachokifanya ni kwa ajili ya kufurahisha na science na teknolojia.
Kufurahisha ile nini? Science.
Lakini kwa sasa mmefuata kauli ya Samahat Mufti ambao tujitambue, tubadilike na tuache mazoea.
Ndio.
Sawa sawa. Basi inshallah mimi niwashukuru sana, niwatakie kila la kheri.
Insha Allah. Asante.
Poleni sana sana sana, na nyinyi naamini kabisa jamii itakuwa imeyapokea.
Insha Allah tuko pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu, mpaka hapo hatuna la ziada, ni kuendelea tu kuungana na hizi juhudi ambazo mashekhe zetu wanaziendeleza katika kutengeneza maadili ya vijana wetu, watoto wetu, familia zetu, lakini hatimaye taifa kwa ujumla. Endapo maadili yatajengwa katika misingi ya madrasa na sehemu zingine, manake taifa pia litakomboka. Babdeo Miladu, kituo pekee ambacho kinakuletea updates mbalimbali za dini yetu, mashehe zetu na mambo ambayo yanaihusu jamii, lakini lengo ikiwa naigusa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi sina la ziada. Naitwa Fadhil Masanza.